Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Jana usiku Simba, si ndivyo, amerelease ngoma yake mpya ya moto kabisa Down, lakini maudhui ya ngoma hiyo bwana, kuna namna hivi inaendana na ngoma fulani hivi tracing back kipindi hiko cha Kingwendu, kipindi hiko bwana wa moto, ngoma fulani inaitwa Mapepe.
Mm. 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 Wa moto. Mm.
Sasa wanaojua mziki sasa wamekaa chini wakachukua hii ngoma ya Diamond Platnumz Down, wakachukua na hii ngoma nyingine ya Mapepe ya Kingwendu ya miaka hiyo, wakaona mbona kuna namna hapa vitu vinahusu kuna namna hapa.
Mm. Mm. Ya mapepe. Mm. Mm. Kama tumepigwa.
Wewe umeisikiliza hii ngoma, hebu nipe comment yako.
Mm. Yes. Na ni kweli kwa tena kwa kipindi kile sisi ndo tulikuwa tunakuwa kuwa kwa hizo Kingwendu, yani ndo ukienda kwenye zile disco vumbi na nini lazima usikilize udemu mapepe, yani kuna namna unajua Kingwendu naye alikuwa na vitu vyake, unaona ni uzee tu na unamkaribia, lakini bado kwa wa moto. Yes. Ni kitu kwangu mimi nitaiongelea kwenye kwa negative kwamba ni kitu kizuri Diamond kufanya ya kuchukua labda melody na baadhi ya maneno kutoka kwenye wimbo wa Kingwendu. Kwanza ni ku appreciate kile alichowahi kukifanya.
Alichokifanya.
Yes, alichowahi kukifanya Kingwendu. Yes, kakiboresha sasa yeye na kakileta kwenye our Gen Z sasa, ambao huenda hicho kipindi walikuwa bado hawajui hicho muziki huo, lakini kikubwa Diamond kuchukua kitu chako wewe tu kwanza. Leo hii tunamzungumzia Kingwendu, tulikuwa na muda gani Kingwendu hajazungumziwa? Kwake ni kitu kikubwa, ni big deal hiyo, ushaelewa. Anaweza akitumia hii opportunity vizuri, kuna namna anafanyaje itamletea faida kwa namna yoyote, ushanielewa, sio kitu kidogo. Lakini naamini kuna uwezekano kulikuwa na makubaliano kabla, sisi hatujui hii mpaka atafute Kingwendu labda aconfirm hilo, ushaelewa, kwamba huenda Diamond alimuomba kuyatumia mashairi na vitu kama vile, lakini hata kama pia kumuomba kwa Kingwendu bado hii ni faida, kwa sababu amepata ya time ya kuzungumziwa, lakini imeonekana pia alichokuwahi kukifanya ni kitu kikubwa ambacho mpaka Diamond mwenyewe ameona kwamba anaweza akachukua baadhi ya maneno na melody na vitu kama hivyo akapita kwenye wimbo wake mpya wa Down. Sio kitu kibaya na ni kitu ambacho kinafanyika kwenye kwa wasanii wengi sana.
Sio kitu kibaya.
Dully Sykes alishawahi kuingia na nani tena kwenye shida ya namna hiyo hiyo. Yes, ilikuwa sio wimbo gani, lakini ni vitu vipo, yani sio havijaanza kwa Diamond tu, hata wa mbele wanakopi. Yani unajua ni sisi tu tuna hiyo, si ndio nishakwambia tunatafuta tu namna ya kukuonyesha kwamba wimbo wewe, huu wimbo wewe sio wa kwako, yani sika unanielewa? Yani wabongo hawezi kukubali yani eti kwamba wewe ionekane kwamba kweli umefanya yani ni wewe tu na win, ushaelewa? Lazima kutafutia hizo nani, lakini si kitu kigeni, ni vitu vinafanyika.
Lakini pengine kutokana na mafanikio makubwa ya Diamond Platnumz sasa hivi na bata ambazo tuko tunaziona, watu walitegemea kitu kikubwa zaidi au kitu cha kitofauti, lakini mwisho wa siku ameturudisha nyuma kidogo na Mapepe.
Yani kwamba ni kama yote bado ni tekniki za kimuziki. Kama ukizungumzia hilo, naamini Diamond ndo mtu ambaye ana uwezo kutengeneza kila anachokihitaji kwa huo muda, kwamba sasa hivi nataka hichi, sasa hivi nataka labda nyimbo ya kusikilizwa tu hapa hapa Tanzania au East Africa, lakini sasa hivi nataka ngoma la kwenda international. Ana uwezo naamini, na pia wanasikia, wana management, wanakaa, wana nani, wanasikiliza, wanakubaliana kwamba hili sasa hivi liende na namna tutakavyolipromote, njia na kila kitu, wanaelewa. Kwa sisi sidhani kama sisi tunaujua mziki kuliko hata wao wanavyojua. Kwanza wametoka kutuzidi sisi, yani kwa maana hizo ruti za nje wamekutana na watu ambao wanajua mziki zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunasema tu kwa namna tunavyofikiria, lakini kiukweli wao mpaka wanakaa wanaupitisha kwamba bana, huu wimbo ndo tuutoe kwa sasa hivi, wana target zao ufike wapi. Umeshanielewa? Unajua unapotoa wimbo lazima una jicho la kuona kwamba bana, wimbo anataka yani Kenya, Uganda hizi, Burundi, Kongo hizi nizifanyeje, nizivuruge. Lakini kwenye huu wimbo hata Tanzania, Kenya na Uganda wasipousikiliza, lakini kwenye Spotify huko wapi wapi huko hizi Nigeria wapi wapi Afrika Kusini, si hizi itafanyaje, kama ilivyokuwa kwa Masava ilikuwa ndio target hizo kwamba bana kwa sasa hivi Tunaachia iko Masava kwanza, tunaweka salamu za nchi karibia ngapi mle, ushaelewa, salamu ambazo kila mtu anazijua. Kwa hiyo lazima wimbo uende. Ulienda mpaka wakina wachezaji wakubwa duniani wakawa wanafanyaje, wanaufanyia challenge na nini na vitu kama hivyo. Yes, unaona kama ndo alifanyia pia na yes, sio kitu kidogo.
Jason Derulo remix.
Yes, unaona zilikuwa ni plani. Kwa Diamond sio mtu wa kuachia tu kwa sababu wewe unataka achie hichi, kwamba hapana.
Ana facts zake mwenyewe anazingatia.
Yes, ana sababu kwamba kwa sasa hivi nataka nifanye hichi, kwa sababu kuna wakati mwingine kipindi anatoa za kina Zuena, Zuena nani akaisikiliza Ulaya, si ndivyo? Lakini alijua mashabiki zangu wa Tanzania wanataka wafanyeje, wasikilize aina ya wimbo wenye ujumbe. Tumekuwa tukimzoea kwenye nyimbo za namna hiyo, ndo nyimbo zilizomtoa. Kwa hiyo naye anakumbuka za kina Mbagala kama unakumbuka, yes, nenda kamwambie, yes, ni aina ya muziki wa namna ile.
Nataka mwambie moyo wangu.
Kwa hiyo kuna wakati pia anajua mashabiki zangu wamemiss nini, ladha ambazo Diamond akiamua kukuimbia maisha sasa ndo anakuweka pale. Yes, lakini ukiamua hizo kama hizo kuna target naamini, yes, ambazo amefika, na ukumbuke hapa katikati ameachia nyimbo sana. Kwenda anataka kupunguza tu store na manyimbo mengi, anaamua tu kuyatoa toa, yafanyeje, yatoke aendelee na project zake. Naamini hawajakurupuka, ni watu wanajua wanachokifanya kwenye muziki wa Tanzania sasa hivi. Diamond, kuna mtu amkubali labda ALIKIBA na anafanya vizuri, na yani hata playlist yake huwezi kukuta nyimbo ya nani, ya ALIKIBA, lakini ALIKIBA hajamkosea chochote, hawana ukoo wowote, hawana nini, hawana bifu yoyote, ila ampendaji. Kuna mtu ampendi Mario, kuna mtu ampendi Chino, kuna mtu ampendi si MBOSSO na vitu kama vile, ushaelewa? Huwezi kumlazimisha ti mpende, ampendi, yani ndo alivyo, ushaelewa? Kwa hiyo ukisema kwamba tunajifunza nini, kuna wale ambao sasa wana labda walikuwa wanaona Diamond, unajua kwa sasa hivi kwa hichi Diamond alichokifanya hii tour yake kuna namna watu, kuna watu imemuongezea. Kwangu mimi binafsi naona kuna watu walikuwa hawamkubali kwa asilimia fulani, ila wameongeza asilimia za kumappreciate, yani za kumkubali kwamba bana Diamond, kweli una hata nikibisha lakini wewe ni mwamba. Yani kuna wakati mwingine unasema kweli pamoja na kwamba mimi ni mpinzani wa huyu jamaa lakini nakubali na yes.
Anafanya vitu vizuri.
Ndio maana ukiona hata wale machao ambao walikuwa wanamzungumza vibaya Diamond sana, wengi sasa hivi wanamsupport Diamond. Yes, ukimwona kama Mr Pimbi ni mtu ambaye alikuwa anamzungumza vibaya sana, lakini kwa sasa hivi umeona akiwa akijirekodi video anamzungumzia yeye mwenyewe, anasema bana, nimenyosha nini mikono.
Mikono.
Kuna wakina Pimbi wangapi? Ushanielewa? Kuna wakina Pimbi wengi tu ambao walikuwa wamkubali Diamond, lakini kwa hichi anachokifanya sasa hivi wanamkubali. Kwa hiyo yeye pia ni kuendelea kuwafanyaje, kuendelea kuwaonyesha kwamba mimi ni bora, mimi ninachokifanya naipambania labda nchi na vitu kama vile. Kwa hiyo acha watu wakufuate wenyewe. Ukiwalazimisha watu ndio ile inakuja kuwa kwamba huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo lazima fanya kazi, watu watakuja wenyewe. Yaani kuna watu tu walikuwa wamkubali, sasa hivi wanamkubali. Yes, aendelee kuongeza juhudi, na bora yeye analijua hilo kwamba yeye hahitaji kuappreciatiwa na mtu. Yes, anapambana yeye. Yes, yeye inatosha kwa sababu pia maisha ni ya kwake. Umeshaelewa? Yaani achana na kwamba anaiwakilisha taifa na nini, lakini ukirudi nyuma maisha ni ya nini? Ni ya kwake na familia yake.
Ni ya kwake.
Yes.
So ukitoa appreciations, kuna namna ambavyo wabongo tupo na imesemekana na watu wengine nje ya Tanzania kwamba kuna namna bongo kuna baadhi ya vitu wanavikalia kimya sana ukilinganisha jinsi ambavyo wasanii na mashabiki wanavyovalia njuga majambo ya wasanii huko nje, sio kama bongo. Unaweza kukuta msanii amefanya jambo lakini mashabiki wanapomtetea wanabeba kitu kwa hisia. Unaona, tuchukulie mfano Kenya ambavyo huwa wanawabeba sana wasanii wao kama kina Willy Pozee na nini. Kuna vitu vingine unaona kabisa wanaongea kitu gani mbona kama. So tume have good time hapa kupitia BinaTv, niko na Mapromo mwenyewe. Mapromo, unaendaje kwenye mitandao ya kijamii?
Yes, Mr. Mapromo, ukini check sehemu zote mimi natumia Mr. Mapromo. Wewe ni DM, nishauri, yes, nipongeze pale unapoona naongea na nashukuru watu wengi wanakubaliana na kile ninachokizungumza. Tuendelee kupushiana. Yes. Mimi naitwa Mr. Mapromo on social media.
So tumekuwa na mengi sana, tumemzungumzia Yammy, lakini pia tumeenda mbali zaidi Cardi B na kumhusisha pamoja na Phina, mavazi na vitu kama hivyo, vitu kama vile. Acha komenti yako hapo, mdau wa muziki, si ndivyo? Acha komenti yako hapo, we komenti yako ni ipi? Lakini kama una shut up na malavu mengi unaweza kutuachia likes za kutosha hapo. Na jina ni Limi_IP Instagram, Limi International Presenter, utakuwa hujakosea. Mpaka wakati mwingine, nyuma ya kamera, salute kwa cameraman kwa wakati wote kuona sisi, si ndivyo? Mpaka baadaye, kaa hapo.
Kwa habari za entertainment, sports, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.